Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Caro Robi akiwa Nairobi.
Shukran Regina. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ataupitia upya mpango wake wa kijeshi kuhusu Gaza baadaye wiki hii, huku kukiwa na ripoti kuwa anataka kutanua operesheni zake za kijeshi dhidi ya wanamgambo wa Hamas na kuukalia ukanda mzima wa Gaza. Hakuja kuwa na thibitisho rasmi la ripoti hizo, lakini mwandishi wa BBC wa kanda ya Mashariki ya Kati amesema huenda ni mkakati wa kuishinikiza Hamas kufikia makubaliano na Israel. Iwapo mpango huo utathibitishwa, huenda jeshi la Israel likaingia maeneo ya Gaza ambapo mateka wa Israel wanashikiliwa na Hamas. Hata hivyo, baadhi ya jamaa za mateka hao wameghadhabishwa na mpango huo wakisema utahatarisha maisha mateka hao. India imesema itachukua hatua stahiki kulinda maslahi yake ya kitaifa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kulishtumu taifa hilo kwa kunufaika kutokana na mafuta ya Urusi na kupuuza mauaji ya raia huko Ukraine. Trump amedai India inanunua na kuuza mafuta ya Urusi na kujipatia faida kubwa, akitangaza nyongeza ya ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za India zinazoingizwa Marekani na kuonya kuwa ataiadhibu zaidi India hasa katika sekta zake za ulinzi na nishati kwa kuwa na mahusiano na Urusi. Serikali ya Rwanda imesema imefikia makubaliano kimsingi na Marekani ambapo itapokea wahamiaji hadi 250 wasiotakikana Marekani. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Chini ya makubaliano hayo, wale watakaokubalika na maafisa wa Rwanda watapewa mafunzo ya kuwawezesha kufanya kazi, watapewa huduma za afya na makazi watakapowasili Rwanda. Inaripotiwa Marekani ishatuma orodha ya majina 10 kukaguliwa. Utawala wa Rais Trump umeongeza mikakati ya kuwarudisha mamilioni ya wahamiaji walioingia Marekani kinyume na sheria, aidha katika nchi zao au katika mataifa mengine yaliyoingia makubaliano na Marekani kupokea wahamiaji hao.
Mahakama ya juu ya Brazil imemweka rais wa zamani Jair Bolsonaro katika kifungo cha nyumbani. Jaji anayemchunguza bwana Bolsonaro kwa madai ya kupanga njama ya kuipindua serikali amesema uamuzi huo wa kumweka kifungo cha nyumbani ni kwa sababu amekiuka maagizo ya mahakama yaliyomtaka kutotumia mitandao ya kijamii miongoni mwa masharti mengine. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani imelaani uamuzi huo ikisema jaji Alexandre de Moraes anatumia taasisi za Brazil kunyamazisha wapinzani. Na mvua kubwa imelazimu maafisa wa China kuwahamisha zaidi ya watu 80,000 mjini Beijing, wakati ambapo mji huo mkuu wa China ukikumbwa na hali mbaya ya hewa. Maafisa wanasema mafuriko ya ghafla na maporomoko ya ardhi yanasalia kuwa hatari kubwa inayokabili wakazi wa mji huo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi akiwa Nairobi. Ukiwa nchini Tanzania, matangazo haya ya Amka na BBC unaweza kuyategea sikio kupitia Radio Free Africa, Classic FM na Radio 1. Nchini Uganda ni Voice of Karamoja, Radio Paidha na Radio Lira. Nchini Kenya tusikilize kupitia Mast FM, Milele FM na Count FM, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano kule Beni. Aidha, matangazo haya yanapatikana kupitia FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza, kama ulivyosikia kwenye muktasari wa habari za ulimwengu ni kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ataupitia mpango wake mpya wa kijeshi kwa Gaza baada ya wiki hii, huku kukiwa na ripoti kwamba anataka kupanua mashambulizi dhidi ya Hamas na kukalia kwa mabavu eneo lote. Bado hakuna uthibitisho rasmi wa ripoti hizo, na mwandishi wa BBC Mashariki ya Kati anasema inaweza kuwa mkakati wa kushinikiza Hamas kufikia makubaliano ya haraka. Iwapo itathibitishwa, hatua hii inaweza kushuhudia wanajeshi wakiingia katika sehemu za Gaza ambako mateka waliosalia wanazuiliwa. David Nkya na taarifa zaidi.
Hatua hii inakuja huku kukiwa na wito kutoka ndani na nje ya Israel wa kutaka kuvimaliza vita hivyo ambavyo kufikia sasa maelfu ya watu wameuawa. Baadhi ya ndugu na jamaa wa mateka ambao bado wanashikiliwa wameonyesha wasiwasi wao kwa serikali ya Israel na kusema hatua hii itahatarisha maisha ya wale ambao bado wanashikiliwa. Donison ambaye ni mwandishi wa habari huko Israel anasema kwamba hatua hii ya Netanyahu itapelekea ongezeko la wanajeshi zaidi kuingia Gaza.
This morning,
Asubuhi hii vyombo vya habari vya Israel vilikuwa vikifahamishwa na afisa wa Israel asiyejulikana kwamba vita inaweza kupanuliwa. Watu wengi wanafikiri kwamba afisa huyo alikuwa waziri mkuu Netanyahu mwenyewe, na licha ya wasiwasi na maonyo kutoka kwa maafisa hao 600 wa zamani wa usalama wa Israel, wakiwemo wakuu wa mashirika ya kijasusi Shin Bet, Mossad, waziri mkuu wa zamani, wote hawa wakionya kwamba kwa kanuni za kijeshi Hakuna chochote ambacho bado hakijafanikiwa kufanyika huko Gaza.
Wakati hayo yakiendelea, serikali ya Israel imepiga kura kwa kauli moja kumfukuza mwanasheria mkuu wa nchi hiyo ambaye ni mkosoaji mkubwa wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Taarifa inasema kwamba Gali Baharav Miara hapaswi kujaribu kujilazimisha kuwepo kwa serikali ambayo haina imani naye. Chama cha upinzani cha Yesh Atid na makundi ya wanaharakati wamewasilisha mara kwa mara maombi ya dharura kwa mahakama ya juu ambayo ilitoa amri ya kuzuia kufukuzwa kazi ikisubiri mapitio kamili. Gali Miara amepinga mara kwa mara mipango ya serikali ikiwa ni pamoja na kurekebisha mahakama, huku pia akiwa ndiye mwendesha mashtaka mkuu katika kesi ya ufisadi ya Netanyahu.
Ni taarifa yake David Nkya. Chama tawala nchini Tanzania CCM kimetangaza matokeo ya kura za maoni za wagombea ubunge na udiwani kupitia chama hicho, huku katika baadhi ya majimbo sura mpya zikijitokeza na kwingine wakongwe wakitetea nafasi zao. Zaidi na Halima Nyanza.
Mimi kama mkurugenzi natangaza matokeo kama ifuatavyo.
Ilikuwa ni siku ya kumbukumbu kwa watiania wengi wanaowania nafasi ya ubunge na udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Idadi ya kura kwa wajumbe wote ni 12,620. Omari Ayubu amepata kura 4,146.
Wapo waliotarajiwa lakini walizidiwa baada ya wajumbe kutowapa kura za kutosha.
Umi Ali Mwalimu amepata kura 5,750.
Kura hizi ni za maoni tu, lakini chama ndicho chenye hatma ya mwisho.
Naye pia pamoja na wagombea wenzake watakuwa katika subira ya kuruhusu vikao vya chama chetu viweze kukaa na kufanya uamuzi wa mwisho wa kumpata mgombea mmoja kwa ajili ya chama chetu atakayewawakilisha wana CCM wote kwa wananchi.
Miongoni mwa majimbo ambayo matokeo yake yalikuwa yakisubiriwa kwa hamu na ghamu ni jimbo la Makambako, ambako miamba miwili ilipambana. Mbunge aliyekuwa akitetea nafasi yake Deo Sanga pamoja na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Songwe mstaafu, ambaye ameweza kuandika historia mpya baada ya kuongoza katika kura hizo za maoni.
Ninamshukuru kwanza sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetupa fursa hizi. Kwangu kwanza ni jambo ambalo ni la kukishukuru chama kwa imani kubwa ambayo waliionyesha kwangu.
Bila shaka kwenye uchaguzi ama kwenye kupigiwa kura ya maoni kutoka kwa wajumbe, chochote kinawezekana kutokea. Binafsi wewe ulijiweka katika hali gani?
Nilikuwa bado ninasubiria matokeo kwa hamu ili nijue kama nimeshindwa, maoni yamenikataa, nipokee matokeo, na kama maoni yamenikubali, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote ni matokeo. Unapoomba ridhaa au dhamana ndani ya chama chetu au ndani ya serikali, kuna kupata na kukosa, na kukosa ni matokeo na kupata ni matokeo. Na kwenye chama chetu rekodi zinaonyesha kuongoza kura za maoni sio kuteuliwa, maamuzi ya uteuzi ni ya vikao.
Daniel Chongolo anahitimisha taarifa ya Halima Nyanza. Naam, usimamizi wa Umoja wa Mataifa nchini Nigeria umesema kwamba mashirika yake husika yatakuwa na upungufu mkubwa wa fedha unaohitajika kuendesha shughuli za kuwafaa watu zaidi ya milioni 1 waliopoteza makazi yao kutokana na uvamizi wa makundi ya wapiganaji. Kundi la Boko Haram ambalo limetajwa kama hatari zaidi duniani na ambalo limewaua maelfu ya watu katika eneo la kaskazini mwa Nigeria limewalazimisha maelfu wengine kukimbia makwao na kupata hifadhi kwenye kambi za wakimbizi wa ndani zinazosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Lakini sasa shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema kwamba kupunguzwa kwa ufadhili unaotokana na kutakwa katika bajeti za mataifa mengi duniani ikiwemo Marekani ambayo ni mfadhili mkubwa kunatishia kuwaacha watu wengi wakilala njaa na kulazimu familia nyingi kurejea nyumbani na mikononi mwa makundi hayo ya wapiganaji. Anisoi amerejea kutoka mji wa Gwoza kaskazini mwa Nigeria. Ana maelezo zaidi katika taarifa inayowasilishwa na Leila Mohamed.
Tunaandamana na maafisa wa Umoja wa Mataifa katika safari hii ya kwenda Gwoza. Kwa wahudumu wa mashirika ya kutoa misaada, helikopta ndiyo njia pekee ambayo ni salama ya usafiri. Kambi hii ambayo ni makao na hifadhi ya maelfu imezingirwa na kundi la Boko Haram na lile la Islamic State. Wameharibu maisha ya mamilioni ya watu. Aisha Abubakar alimpoteza mume wake wa kwanza na watoto 6 katika shambulizi la kigaidi lililomlazimu kukimbilia usalama wake. Ameolewa tena na anahisi yupo salama hapa alipo.
Siwezi kurejea msituni, wazazi wangu na mume wangu wako hapa. Kwa kweli siwezi kurejelea maisha ya kichakani,
Kama familia nyingi zilizopo hapa, Aisha anategemea msaada wa kibinadamu unaotolewa kama pesa zilizowekwa kwenye kadi hizi za benki. Kila familia inapokea kiwango cha dola 20 za Marekani kila mwezi. Lakini sasa hii ndiyo mara ya mwisho kwa familia hizo kupokea hela hii. Ufadhili umekwisha na Umoja wa Mataifa unahofia kwamba hatua hii huenda ikawalazimu wengi kurejea mikononi mwa makundi ya wapiganaji.
It will be much easier.
Ingekuwa rahisi zaidi kwa makundi haya ya wapiganaji kuwashawishi vijana kujiunga nao na kisha kufanya hali ya usalama kuwa mbaya zaidi katika ukanda mzima, na huenda pia ikasambaa na kuvuka mipaka yetu, kwa sababu ni hali ya kufa kupona.
Do or die situation.
Mji huu unalindwa na jeshi la Nigeria. Marekani, ambayo ndiyo mfadhili mkubwa zaidi, imezitaka nchi zingine kutoa ufadhili zaidi ya wanaotoa kwa sasa. Kwa miaka mingi, Nigeria imeshindwa kudhibiti makundi ya wapiganaji yanayovuruga usalama. Imeanzisha mbinu mpya ya kukabiliana na utapiamlo, ila haijabainika wazi ikiwa hili litaziba pengo. Msaada umekuwa tegemeo kubwa hapa. Mamlaka zinahofia kwamba kuondolewa kwa ufadhili ni kuzawadi makundi ya wapiganaji. Mamia ya familia zilizopoteza makazi kaskazini mwa Nigeria zinakumbwa na hofu kubwa kuhusu maisha ya siku za usoni.
Laila Muhamed anahitimisha taarifa yake Ansoi inayotuelekeza viwanjani kwake Omari Mkambara.
Aya, asante sana mjumbe Regina. Nianze na Chani.
Mimi sasa, wewe sasa, twende.
Sawa, naanza na Chani mjumbe.
Naam.
Sababu si ndio unaongoza hichi kiti. Sawa. Tunafahamu kabisa michuano ya Chani inaendelea kupigwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na jana kulipigwa michezo miwili. Niger walicheza na timu ya taifa ya Guinea na kukubali kuchapwa kwa goli 1-0. Baada sasa ya Tanzania, Kenya na Uganda kwa walishinda michezo yao awali, yule mwenyeji wa tatu katika michuano hiyo timu ya taifa ya Uganda yalianza vibaya hapo jana kwa kukubali kuchapwa goli 3-0 na timu ya taifa Algeria katika dimba la Mandela. Leo kutakuwa na mwendelezo wa michuano hii ya Chani ambako Congo Brazzaville watakuwa wanashuka dimbani wakabili Sudani, mchezo ukipigwa saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, huku mchezo wa pili ukipigwa saa 2, saa 11 jioni huu mchezo wa kwanza. Lakini mchezo wa pili utapigwa majira ya saa 2 usiku kwa timu ya taifa Senegal kukipiga na timu ya Nigeria. Mechi zote hizi mbili za kundi D zitakuwa zinapigwa kwenye dimba la Amani kule kwenye visiwa vya Marashi ya Karafuu wenyewe wanasema Zanzibar.
Naam.
Aya, lakini pale nchini England kocha wa klabu ya Sunderland Regis Le Bris ameongezwa mkataba wa muda mrefu unaomfikisha mpaka 2028 ni kufuatia kuiwezesha klabu hiyo kufanikiwa kupanda daraja kutoka ile ligi ndogo mpaka ligi kuu ya nchini England kwa maarufu kama Premier League. Mfaransa huyu mwenye miaka 49 aliteuliwa kuwanoa Sunderland mwezi Juni mwaka jana 2024 na aliweza kuiongoza klabu hiyo kupanda ligi kuu, na aliwahi kuwa kocha wa Lorient pale nchini Ufaransa, na uongozi wa klabu ya Sunderland wanaamini kwamba kocha huyo ana uwezo wa kuipeleka mbali zaidi, ndio maana wamemuongezea mkataba mrefu wa mpaka mwaka 2028. Lakini katika taarifa sasa za usajili ni kwamba klabu ya Newcastle United wametuma ofa rasmi ya pauni milioni 90 kwa klabu ya RB Leipzig ya kule nchini Ujerumani ili kuweza kumpata mshambuliaji Benjamin Sesko. Ofa hii inajumuisha kulipa pauni milioni 80 kama malipo ya awali na paundi milioni 10 kama nyongeza kwa mafanikio ya mchezaji, lakini bado hakuna makubaliano rasmi ambayo yamefikiwa mpaka hivi sasa. Hata upande mwingine, Manchester pia imethibitisha itamhitaji Sesko kama atakubali kujiunga na klabu hiyo.
Naam, shukran.
Mjumbe, kwa heri bwana.